Idara ya afya ya kanisa la AICT imetembelea na kuona maendeleo ya ujenzi wa jengo la ofisi kuu unaoendelea Makongoro mjini Mwanza. Idara hiyo imeambatana na viongozi mbalimbali pamoja na wajumbe ambao walipata nafasi ya kufika katika ujenzi wa jengo hilo na kupata maelekezo machache kutoka kwa Katibu Mkuu Kiongozi wa AICT Mchungaji Josephalis Mtebe. Kadhalika idara hiyo ikachangia kiasi cha fedha. Hii ni Inland Media TZ. Jina langu ni Samuel Chem.
Kutoka ground floor zitakuwa na center. Kwa hiyo hapa bado tuna hii tumeweka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mwisho itakuwa juu sana. Ya lift pia. Chini hivi, hiyo tutaiona. Tutaiona. Idara yetu ya afya tumefanya vizuri sana katika kipindi changu hiki cha uongozi, lakini tumefanya vizuri sana. Idara ya afya kwenye kanisa hili ilikuwa ni uti wa mgongo wa maendeleo ya kanisa hili, lakini ilikuwa imebadilishwa kuwa mradi binafsi wa watu kujinufaisha, na kweli mmenufaika wa afya, hata kama sio mmenufaika kweli, hata kama sio nyinyi. Hapa ingia hapa kwa kituo cha afya na nini, mpaka donors wanakata tamaa, wanaacha. Tusifanye hivyo sasa hivi. Tufanyeni vizuri kwa utukufu wa Mungu, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Nasikia mwenyekiti? Tufanyeni na tuombe Mungu atusaidie tena kama nitaongoza.
Hamna kuacha kiporo.
Naweza. Huwa inatokea.
Katibu Mkuu, asante sana kwa maelezo mazuri. Sasa umekuwa injinia.
Kakua.
Na labda mwenyekiti, kabla hujafunga, najua umetutajia hapa ni milioni 100 iliyotumika mpaka sasa
Kabla sijafunga haya.
Yeah, tunakimbilia kwenda
300. Nimeitafakari sana tokea unazungumza pale chini, nilikuwa nasikiliza kwa makini, kwa sababu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna hiyo chaplaincy yetu ya CCT. Tumejenga jengo hivi karibuni, na hilo jengo tumejenga pamoja na Wakatoliki. Tuna umoja ambao tunafanya pamoja Wakatoliki na CCT. Hilo ni kanisa ambalo liko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ardhi inamilikiwa na chuo, lakini CCT na TEC tunafanya pamoja.
wanafanya pamoja.
Mchungaji Rubadanja ndio yuko pale kwa sasa hivi, kuwa katibu wa kamati ya ujenzi ya hilo jengo. Kwa hiyo hizo figures ulivyokuwa unazitaja nilikuwa najaribu kuzitathmini. Tulitumia mkandarasi wa Kichina Group 6 International Limited, na ilikuwa kila wakati inakuja certificate ya milioni 300, milioni mia ngapi, lakini kwa kasi ya ujenzi ulioistaje wewe hapa na milioni 200 na kitu imefikisha hapa, baba, umefanya kazi kubwa mno. Na kila ambaye anauelewa wa mahesabu ya ujenzi akiangalia hivyo na unavyotaja hizo figures lazima atoe compliment. Na ndio hiyo nimewiwa kukupongeza kabla mwenyekiti hajafunga. Baba, hongera sana, kazi unayoifanya ni kubwa.
Nashukuru Mungu.
Mathematical simple calculation ya hili jengo lilivyo sasa hivi, hiyo milioni 200 na issue certificates za contractors. Baba, tunakupongeza, tunakutia moyo, maneno yapo, Mungu ana neno.
Neno.
Basi wewe unasimamia kwenye neno baba, tunazidi kukutia nguvu, usikate tamaa. Mwenyekiti, asante, nilitaka kuongea hilo kabla hujamaliza.
Asante sana kwa mjumbe wa bodi. Tunaomba tupitishe kwamba hiyo ni pongezi kutoka kwenye bodi ya Kolandoto College. Hongera sana na napiga moyo konde. Lakini pia tunaweza tusikuone tena. Jana tumezunguka Kolandoto chuo na Mkula, kwa kweli kuna kazi zimefanyika ya usimamizi wako, kwa hiyo pia hongera kwa hilo.
Makatibu wote wa diocese wanafanya kazi ofisini kwangu. Kwa hiyo yuko Tabora, kwa hiyo
Bodi ndo anahesabu kweli?
Wakati namsikiliza alijaribu kuelezea thamani ya nguzo hizi zinabeba mifuko mingapi.
Hii hapa Mingapi?
Sasa kwa kuweka msingi kwenye nani, mimi nachukua nani nguzo moja niweze kuwekeza kwenye mitatu.
Nguzo moja ambayo ni mifuko mingapi? Mitatu.
Mifuko mitatu ya simenti.
Shilingi ngapi hiyo?
Kwa hiyo kwenye jengo hili nina nguzo moja.
Itatoka. Amina, amina. Sasa ya kwako sijui ni yoyote hapa ni ya kwako. Jumapili kabla ya hiyo ya Musoma, somo la nadhiri hapa. Nadhiri sio vizuri kuweka, ni mbaya.
Sawa. Kwa hiyo mimi ulichoni inspire zaidi, maana hizo milioni 200 na kitu nasema bodi mara nyingi imekuwa ikielekeza chuo kwamba sasa hivi kianze kujenga majengo ya kwenda.
Sio inaonekana wazi. Hatujaenda hata 500 haijakanyaga hapa.
Contractor nipe ya kwake. Toe hii ilikuwa 5 ya kwake.
Sawa.
Hii iwe 70.
Ili iwe 70.
Iwe 70 ya nguzo moja na mimi. Ya kwako iko wapi baba?
Nguzo yangu hii hapa.
Tumeweza kufanya ziara ya kutembelea matawi ya chuo chetu cha Kolandoto. Katika kutembelea vyuo tuliweza kupita kwanza kwenye tawi kuu ambalo ni la Kolandoto. Tulijionea baadhi ya maboresho yaliyofanyika kutegemea ushauri uliotolewa na bodi kwa vikao vilivyopita. Juhudi zimeonekana. Lakini pia tukaweza kwenda Mkula ambapo pia ziara yetu tulianzia hospitali kuangalia mazingira ya hospitali. Tuliweza kujionea mpaka kuingia maodini. Mazingira yalikuwa mazingira masafi ambayo yanashawishi pia wateja kuwepo. Lakini kingine tuliweza kuangalia kampasi ya chuo kwa upande wa Mkula. Maendeleo ni mazuri, tuliweza kuona baadhi ya majengo ambayo yako kwenye hatua za kukamilika ili kuweza kuruhusu programu ambazo zimeandaliwa kuweza kuanza. Lakini hayo hayataanza ni mpaka taasisi husika kuweza kupita na kufanya ukaguzi. Tuliweza kuona library, jengo la library ambalo hatua iliyofikia ni nzuri, lakini pia tumepata fursa ya kwenda kuona makao makuu ya diocese ambapo kuna ujenzi unaendelea wa kitega uchumi. Kwa kweli tunatoa shukrani zetu za dhati, juhudi ni kubwa sana, hatua iliyofikia ni pazuri, na ukiangalia pia gharama wameweza kuzimudu. Kwa hiyo ni rai yetu sisi, ni rai yangu kama mimi mjumbe wa bodi, kuomba bado watu wajitokeze kuunga mkono wa kanisa ili jengo liweze kukamilika.
Leo tuko hapa kwenye kampasi ya Mwanza ikiwa ni siku ya pili ya kikao chetu cha bodi ya chuo cha sayansi za afya Kolandoto, ambayo ni bodi ya tatu kwenye kikao cha nne kwa mwendelezo wa vikao vyake. Tumefanya hivi kwanza kuweza kuona maendeleo ya taasisi zetu za mafunzo katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania, especially haya mafunzo ya afya. Na tulianza Shinyanga jana, tukaona maendeleo na uwekezaji mkubwa ambapo kanisa limeweka, lakini tukaenda Bishop Kisula iliyoko Mkula, na kwenyewe tumeona kazi kubwa ambayo imefanyika na imefanywa na kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Na leo hii tuko hapa Mwanza. Kwa Mwanza kwa siku ya leo, pamoja na uwepo wa kikao hiki, tumeanzia kukagua na kuangalia kazi kubwa inayofanywa na kanisa pale kwenye jengo kuu la makao makuu pale Makongoro. Kwa kweli ni ajabu kubwa sana maendeleo ambayo yamefanyika katika eneo hilo. Jengo ambalo lilikuwa linaonekana kwa muda mrefu limekuwa la kizamani, la muundo wa kizamani, leo hii linaonekana ni jengo jipya na lina hatua kubwa sana kwa gharama ndogo. Na hii mimi imeniinspire zaidi kwamba kumbe inawezekana tukifanya na tukishirikiana vizuri. Na kwa Kolandoto, kwa move yoyote ya sasa ambayo tunaelekea kwenye ujenzi na upanuzi wa vyuo vyetu, tumekubali sasa kwamba kumbe inawezekana kujenga magorofa Kwenda juu zaidi, kwa sababu gharama aliyotuelezea katibu mkuu ambao ameitumia hadi sasa hivi kweli inatia moyo na inatia moyo mno, na hiyo imetupelekea sasa kufikia hatua ya kuunga mkono, pamoja na kwamba tuko kwenye michango ya kawaida, lakini bodi haikusita kumshika mkono katibu mkuu kuchangia pale ujenzi ambapo umefikia pale. Kwa hiyo tumefanya na tutaendelea kufanya, na sio hapo tu, tutafanya kila sehemu kama tunavyofanya kwenye vyuo vyetu. Tukirudi hapa Mwanza campus, hii ilikuwa sekondari zamani ya Bujora, na baada ya kukabidhiwa tumefanya makubwa. Ukiangalia huwezi ukaamini kwa hali iliyokuwa zamani, na sasa hivi programu zetu zinaendelea. Huu ni mwaka wa tatu. Mwaka huu wanafunzi wanaanza kugraduate na tunasonga mbele vizuri sana. Miundombinu iko vizuri, watumishi wako vizuri na tunapata kila sehemu. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nasema kanisa linafanya na linatenda, lakini kwa uongozi mahiri ambao uliopo sasa hivi tunaweza kuyafanya haya, na tunaomba tu ushirikiano kwa jamii zote, tunaomba ushirikiano kwa waumini wote, tunaomba ushirikiano kwa taasisi zote zilizomo ndani ya kanisa na hata marafiki wengine wote ambao wanaweza kutusupport kwenye juhudi hizi za maendeleo ambazo zinasonga mbele sasa hivi. Na tunaahidi kwamba tutaweza, na mimi kama nimepewa jukumu upande wa taasisi za afya kuzisimamia, nitahakikisha kwamba zinasonga mbele, zinaendelea kitaaluma, kimiundombinu na kwa maendeleo yoyote yale, na kuleta sifa kubwa ya kanisa kwa jamii ya Tanzania nzima.
Kama wajumbe wa bodi tunatiwa moyo sana kuona maendeleo haya mazuri. Asubuhi ya leo tulipata fursa pia ya kutembelea ujenzi pale makao makuu ya AICT Makongoro, ambapo pia tulipata fursa ya kukutana na katibu mkuu kiongozi. Alitupa kwa kifupi yale ambayo yanaendelea, lakini kikubwa sana ilikuwa ni maendeleo ya ujenzi ambao kanisa limejiwekea kusudi la kuukamilisha. Ni ujenzi ambao kama bodi, baada ya kuwa tumepewa briefing na katibu mkuu, tuliweza kuuzungukia. Tumetembelea maeneo mbalimbali kuanzia hapo chini mpaka tukapanda kwenye floor za juu, na maelezo tuliyopewa kuhusiana na gharama iliyotumika katika kujenga kwa kweli imetutia moyo sana kama wajumbe wa bodi. Na nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana katibu mkuu kiongozi kwa juhudi anazozifanya katika kuhakikisha kwamba ujenzi huo unakamilika kwa gharama iliyo nafuu kwa kadiri ambavyo inawezekana. Kama wajumbe wa bodi, kwa tathmini ya haraka haraka tulivyoifanya na kuangalia, ni kweli kabisa kabisa value for money inaoneshwa kikamilifu. Gharama iliyotumika na kazi kubwa ambayo tayari imekwisha kufanyika inadhihirisha kwamba kuna usimamizi mzuri wa fedha za kanisa. Na kwa namna hiyo basi, kwa namna moja ama nyingine, nichukue fursa hii kuwatia moyo sana waumini wa kanisa la AICT na waumini wengine wote wapenda maendeleo hapa nchini. Tuunge mkono juhudi hizi ili kanisa liweze kuwa na vitega uchumi ambavyo vitaliwezesha kuwa na vyanzo vya mapato yake lenyewe badala ya kutegemea sapoti na misaada kutoka maeneo mengine. Kwa namna hiyo basi, waumini wote na wananchi kwa ujumla, mmoja mmoja au katika vikundi, niwatie moyo sana na kuwashawishi kwamba kwa kweli tunatakiwa kuunga mkono juhudi hizi za katibu mkuu kiongozi ili hatimaye jengo hilo ambalo limekuwa ni ndoto ya miaka mingi liweze kukamilika na kuwa na manufaa katika jamii. Sisi kama wajumbe wa bodi, kwa nafasi yetu katika kuwepo kwetu tu hata hapo asubuhi, tulipata fursa ya kuweza kuchangia juhudi hizo, kila mmoja kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeweza kucontribute. Tuliona na tuliguswa sana, tusiondoke maeneo hayo bila kuweka michango yetu ambayo itasaidia katika kuweka alama ya mwendelezo wa juhudi hizi za kukamilisha jengo hilo.